Na Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili, warati mbalimbali na wakuu wa bodi na viongozi mbalimbali kutoka serikali na chama na wakuu mbalimbali wa vikosi vya ulinzi za usalama vya SMZ na SMT tayari nao wanampokea, na moja kwa moja ataelekea katika eneo mahususi lililopangwa kwa ajili ya kuweza kuweka jiwe la msingi katika kituo hichi kipya cha zimamoto na uokozi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Nadir, hesabu 3 mpaka 1, alafu tutaanza zoezi letu. Mapinduzi!
Daima mbele, daima mbele, daima mbele.
Mapinduzi! Mapinduzi!
Tutalinda,
Tutatetea, tutapigania kwa maslahi ya umma na Mungu tusaidie.
kwa maslahi ya taifa potelea mbali. Amina.
3, 2, 1. Jiwe la msingi la kituo cha zimamoto na uokozi Bwejuu limewekwa rasmi na Mheshimiwa Nadir Abdulatif Al-Ala, Waziri Nishati na Madini, katika maadhimisho ya sherehe za miaka 62 ya Mapinduzi ya Zanzibar leo tarehe 8 Januari 2026. Mapinduzi!
Daima mbele
Na kauli mbiu yetu inasema amani na umoja,
ndio msingi wa maendeleo yetu,
amani na umoja,
ndio msingi wa maendeleo yetu.
mapinduzi daima. Asante sana mheshimiwa, karibu kwa ukaguzi.
DJ tuamshe kidogo wakati mheshimiwa aendelea kukagua.
Ni eneo la kulala wapiganaji wetu. Watakuwa na sehemu ya wanawake na askari wetu wa kiume vile vile watakuwa na sehemu ya kulala. Na vile vile pembeni kule nyuma tutakuwa wa kiume vile vile watakuwa na sehemu ya kulala. Na vile vile pembeni kule nyuma tutakuwa tuna eneo kwa ajili ya kufanyia mazoezi ya kijimu na mambo mengine. Tutakuwa katika sehemu ile kule ambayo tunaiona. Na sehemu za ndani kabisa tutakuwa tuna sehemu ya store ambayo tutakuwa tunaweka zana zetu kwa ajili ya kuhifadhi kule. Karibu sana mheshimiwa.
Tunaomba sasa sote tuliokaa kwenye viti tuinuke sote. Wakati huku tunamwomba kibali mheshimiwa mgeni rasmi ambaye pia ni mheshimiwa waziri, naye vile vile aridhie kusimama ili tuweze kukumbuka mashujaa wetu ambao walikomboa taifa hili. DJ tupeleke kwenye wimbo mashujaa.
Kwa roho
Kwa roho zao walozitoa.
ndugu zetu wamepotea kwa
Wamepotea kwa kugombania nchi yetu,
ndugu zetu wamepotea kwa
kwa kugombania nchi yetu.
mwanga
Mwanga wao wamejitoa kulilinda taifa letu, mwanga wao wamejitoa kulilinda taifa letu, kwa roho zao walozitoa, hatusahau maisha yetu, kwa roho zao walozitoa, hatusahau maisha yetu.
kwa kulili mwanga kwa kulili kwa roho walozitoa atusa maisha yetu wa roho atusa. Hao ndio walimu wetu walio,
Waliokwisha kujitolea,
hao ndio walimu wetu walio,
waliokwisha kujitolea,
na sisi tutarudi nyuma sote mbele,
sisi hatutorudi nyuma, sote mbele tutaendelea, na sisi hatutorudi nyuma, sote mbele tutaendelea kwa kulilinda taifa letu, muhanga sote twajitolea kwa kulilinda taifa letu, muhanga sote
na sisi sote mbele kwa kulili muanga, kwa kulili muanga, muanga sote twajitolea.
Mheshimiwa, sasa tukuombe ukae kitako.
Mapinduzi
daima mbele,
mbele, mapinduzi,
daima mbele,
mapinduzi!
daima mbele.
Tutalinda, tutatetea, tutapigania kwa maslahi ya taifa wote.
Kule mic ile pale. Asanteni sana kundi la hamasa hilo kutoka wilaya ya Kusini.
Dodoma.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ndiyo dhana nzima ya amani. Imani yangu leo inanituma wimbo kukataa kwenye hizi sound system zetu. Ilitaka kutujaribu, je, tunaweza kuimba huu wimbo au ndio kila siku tu tunafuatisha kwenye hizi speaker? Lakini leo imeonekana wazi kwamba tunao uwezo mkubwa na sisi tumelelewa kwenye mioyo na mikono ya wazalendo. Tujipigieni makofi sana. Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye pia ni Mheshimiwa Waziri wa Maji, Nishati na Madini, Mheshimiwa Nadir Abdulatif Alwardi, Mheshimiwa Katibu Mkuu Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Afande Kamishna wa Kikosi cha Zimamoto na Uokozi Zanzibar, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wa Kusini Unguja, tumemwona mwenyeji pale wa chama naye yupo mbele akiteta machache na Mheshimiwa Katibu Mkuu, waratibu na wakuu wa bodi, Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili, Waheshimiwa wawakilishi mliopo, Waheshimiwa masheha, kamati za ulinzi za mkoa na wilaya mliopo, makatibu tawala mliopo, bila kusahau senior officers na junior officers mliopo nyote, askari, wageni waalikwa, waandishi wa habari mliopo, makundi yetu ya hamasa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.